Kwa majina anaitwa Kelvin Kitundu, ni afisa afya usalama na mazingira kutoka kampuni ya AKSHAR Mining Services Limited, ambayo kampuni hii iko chini ya wakurugenzi wawili, ambaye wa kwanza anaitwa Dhruv Pujara na wa pili anaitwa Sharas Gotipat. Kampuni hii inajihusisha na kutoa huduma za migodini, na kwa sasa tuko katika migodi ya Shanta Gold Mining, tupo Singida, tupo Mbeya na pia tupo Musoma, Mara kule Buhemba. Sisi tunatoa huduma mbalimbali ambazo zinahusiana na mining. Mfano huduma za kutoa mashine kwa ajili ya kuchimba pamoja na kusafirisha dhahabu au mali pamoja na uchafu, tukimaanisha waste. Kwa hiyo katika maonyesho haya ya OSHA tumekuja kushiriki kwa sababu na sisi ni wadau wakubwa wa usalama. Cha kwanza tumeweza kuisapoti OSHA kwa viwango vikubwa katika kukamilisha haya maonyesho. Ukiangalia ni kampuni mpya kabisa ambayo imeanza operation 2025 mwezi wa 10, lakini haijasita kuisapoti OSHA wakati hata mwaka mmoja haijamaliza katika operation. Kwa hiyo tunaona hiyo ni picha nzuri sana kwa kampuni ambayo inatamani au inataka kukua katika mambo ya kiusalama. Kwa hiyo ziko fursa nyingi ambazo zinatoka katika kampuni yetu, mfano fursa za ajira. Tunao maopereta wanaweza kaajiriwa, madereva wanaweza kaajiriwa, staffs pia wanaweza wakaajiriwa. Kwa hiyo tunawashauri wale wanafunzi ambao wamesoma na wanataaluma kupitia website yetu ya AKSHAR Mining Services Limited. Ukiingia tu mtandaoni ukisearch hiyo website itakuja na itakuonyesha namna gani ambavyo unaweza kujisajili na ukatuma maombi katika kupata ajira. Ni rahisi sana na pia ni wengi wanaweza wakanufaika. Kwa hiyo hata wale wenyeji wa Njombe wanaweza wakaja katika banda letu katika kuwaambia service gani tunazitoa, na pia tunawashauri namna gani wanaweza kunufaika kupata ajira katika kampuni yetu. Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba wote tunakuwa na maisha mazuri na pia maeneo ya kazi kunakuwa ni salama, hakuna misongo ya mawazo. Ipo connection kubwa kati ya kampuni yetu pamoja na usalama mahali pa kazi, kwa sababu sisi ni wadau wakubwa ambao tunahamasisha na kuhimiza mahali pa kazi salama, kwa sababu tunaamini kwamba ili uzalishaji uweze kuwa mzuri lazima usalama nao pia uwe katika viwango vizuri. Ndio maana kampuni ni mpya kabisa, lakini haijasita kuwa kipaumbele katika kuisupport OSHA kufikia au kukamilisha au kufanikisha ili zoezi la ili tamasha. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba ni kampuni ambayo ina hari na mori ya hali ya juu katika kuhamasisha usalama katika mahali pa kazi. Na pia tunajitahidi sana kuhakikisha kwamba wafanyakazi wetu wanafanya kazi katika mazingira safi na salama, wanakuwa hawana misongo ya mawazo. Kwa sababu gani? Huwa tunawapa muda wa kukutana na viongozi na kuzungumza changamoto zao. Huwa tunaandaa michezo tunacheza, huwa tunaandaa matamasha mbalimbali ili kuhakikisha kwamba wafanyakazi wote wanakuwa wanafurahia kile ambacho wanakifanya, wanatoa zile changamoto zao na pia zinafanyiwa kazi. Hivyo hivyo pia huwa tunajitahidi kufanya toolbox talk, vile vikao vya usalama. Kabla ya kuanza kazi kila siku lazima tufanye vikao vya usalama. Ina maana kama kuna mtu ana changamoto ambayo amekutana nayo katika utekelezaji wake, basi ataifikisha. Akifikisha itafanyiwa kazi. Kama ni kitu ambacho ni personal, anaweza kumtafuta kiongozi binafsi na anaweza akamsaidia. Kwa hiyo kampuni yetu kiufupi ni kampuni ambayo inakuwa kwa kasi kubwa pia katika usalama. Ni kipaumbele. Tunawekeza kwa sababu tunaamini kwamba teknolojia ina nafasi kubwa ya kutusaidia katika kuimarisha usalama katika maeneo ya kazi. Teknolojia pekee ndiyo inaweza kutupa mifumo bora na salama ya kuhakikisha kwamba tunakuwa na mahali pa kazi salama. Lakini pia hatutaiachia teknolojia tu, bali pia na sisi tutakuwa ni sehemu ya usalama wetu, kwa sababu hata teknolojia hii ikiwa kubwa kwa kiwango vikubwa na nyie hamuupi usalama kipaumbele, basi teknolojia inaweza ikawa pia ni sehemu ya hatari, sababu inaweza kusababisha madhara pia. Kwa hiyo tunaipa teknolojia kipaumbele, lakini pia Na sisi kama sisi tunaipa usalama tunaupa kipaumbele ili kuhakikisha kwamba tunakuwa na mahali pa kazi salama. Hivi ni vifaa vya ERT team ambayo ni Emergency Response Team, ndio wanatumia kama mgodini ikiwa imetokea dharura. Kama imetokea dharura, basi timu inakuwa imejizatiti kwa kutumia hivi vifaa kwenda kutoa wokovu. Na haya ni mabegi ambayo wanayatumia kuyavaa mgongoni, aidha wanaweza kuweka mitungi ya gesi au vitu vingine ambavyo vinaweza vikabebeka na kwenda navyo chini mgodini kwa ajili ya kutoa huduma. Hizi mbele tunazoona hizi ni safety helmets. Hizi kazi yake kubwa ni kulinda kichwa, usalama wa kichwa. Na maana mtu yoyote yule ambaye anakuwa yuko mgodini basi lazima awe amevaa safety helmet kwa ajili ya kujizuia kuto kupata athari za kichwa, maumivu, kupata athari za kichwa, labda kuangukiwa na kitu au kugongwa na kitu. Hii kama unavyoona, hii iko na torch mbele. Ina maana hii inaweza ikatumika usiku au underground chini. Mtu ambaye anaweza kutumia ni usiku au underground chini, au yale maeneo ambayo basi yana mwanga hafifu, mfano maeneo ambayo ni ya compressed space. Umeona, maeneo ambayo mwanga wake ni hafifu, basi lazima huyo mtu ataruhusiwa kwenda na helmet ambayo ina torch kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kuna mwanga wa kutosha. Na hizi ni helmet tu za kawaida ambazo zinaweza zikatumika kwa ajili ya ulinzi wa kichwa. Na hii ni mashine au mtambo ambao unatumika katika emergency response. Wale watu wa ERT, hii ni moja ya mtambo ambao wanautumia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanatoa uokozi kama inavyotakiwa. Sawa, hii ni supportive equipment. Na hizi hapa ni mitungi ya oxygen ambayo watu wa ERT wa emergency wanaitumia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kama wanaenda sehemu ambazo hakuna hewa, basi wanaitumia mitungi hiyo kwa ajili ya kupata hewa. Na huu ni mtungi wa kuzimia moto, unatumika kwa ajili ya kuzimia moto. Kwa hiyo huku hapa, kwa sababu pia ni sehemu mojawapo ya emergency response, kwamba ikitokea dharura basi ya moto, mtungi unaweza kutumika katika kusaidia katika kuzuia au kuzima huo moto. Emergency response team wanatumia ERT katika kuhakikisha kwamba wanafanya kazi vizuri kama inavyotakiwa, kazi ya uokozi.